London. Wafanyakazi nusu milioni moja wameshiriki mgomo nchini Uingereza leo wakitaka nyongeza ya mishahara. Mgomo huo mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa zaidi ya muongo mmoja umesababisha shule kufungwa na umetatiza huduma za usafiri. Moscow. Urusi imeishtumu Marekani kwa kile imekitaja kuwa kuharibu mkataba wa udhibiti wa silaha baada ya Marekani kusema Urusi haifuati makubaliano yao ya mwisho yanayosalia ya udhibiti wa silaha maarufu kama mkataba wa New START. Msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba wanaamini mwendelezo wa mkataba huo ni muhimu sana. Ameongeza kuwa kwa upande mwingine, wanaona Marekani imeharibu mfumo wa kisheria kwenye viwanja vya mapambano na usalama. Mapema leo balozi wa Urusi nchini Marekani alisema Urusi imekuwa ikiheshimu makubaliano hayo na inaendelea kufanya hivyo. Mvutano kati ya nchi hizo mbili tayari ulikuwa umefikia hali mbaya, na hatua ya Urusi kuivamia Ukraine mnamo Februari mwaka uliopita ulizidisha mvutano huo. Washington. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema anafikiria kuhusu msaada wa kijeshi kwa Ukraine na yupo tayari kuwa mpatanishi kwenye mzozo huo kufuatia wito wa Marekani kwa Israel kuhusika zaidi. Netanyahu alisema hayo kwenye mahojiano yaliyorushwa jana Jumanne. Hata hivyo, hakutoa ahadi madhubuti kwa Ukraine. Israel imehifadhi uhusiano wake na Urusi ambayo inadhibiti anga ya taifa jirani la Syria na imefumbia macho mashambulizi ya angani yanayofanywa na Israel dhidi ya adui yake Iran. Kwenye mahojiano hayo na kituo cha televisheni cha CNN, Netanyahu aliulizwa ikiwa atatoa msaada kama mfumo wake wa ulinzi dhidi ya makombora chapa Iron Dome kwa Ukraine. Mfumo huo wa kiteknolojia unaoungwa mkono na Marekani huilinda Israel dhidi ya mashambulizi ya kutokea angani. Alijibu kwa kusema angali anatafakari kuhusu hilo.